Kulikuwa na klabu. Na hakuna hii klabu ilifanya nini? Ilizindikwa ya biashara. Na ilipozindikwa hii klabu, babu inaitwaje? Babu wa ile ukoo ndio ile klabu, ndio ile madhabahu ilijengwa. Sio kama unanipata? Labda unanipata tatizo hapo. Babu ya yule ukoo ndio aliwekwa katika ile klabu. Sasa ukiangalia majina yote inayoitwa ya huyo mzee, useme kama chizi. Unapata kitu hapo? Eh? Eh? Ile klabu ambayo iliwekwa ni biashara, lakini madhabahu yaliyowekwa katika ile klabu, yule mzee wa zamani sio anaitwa nani, ndio aliwekwa katika ile klabu, na ndio anavuta wateja. Na akishavuta wateja, unajua ni mzee wa zamani. Sasa ile ukoo, mtu yeyote aliyeitwa ile jina oka mchizi. Bwana siweza. Unaona hapa pale baba mwalimu pale chini mwenye alikuwa na klabu kubwa, umeshika hiyo jina. Sasa ukiangalia hizo majina zote hakuna mtu ako sawa, ingawa hawezi kujikojolea kojolea, lakini hawako sawa. Na ukiangalia sasa katika Biblia nasema kwamba majina ya ile iliyoitwa yale majina inaondolewa. Sasa yule mtu hataoa. Kama ni hiyo madhabahu iliyowekwa ya mwanamke, yule mwanamke hataolewa. Hivyo ile majina imani imeondolewa. Sema mama Shila, tumeelewa hapo? Eh?
Nimeelewa kuna shida iko hata mjomba wangu. Watoto wale wameitwa mjomba wote wako hivi.
Sasa mpaka ufundishwe uelewe ni maagano gani iliyoko katika ile ukoo, maagano gani iliyoko katika ile jina ama ile ukoo walikataa Mungu. Kwanza wale watu walikataa mambo ya Mungu ndio sasa wanateseka. Twende moja kwa moja kwa Wakolosai 3 mstari wa kwanza. Watu wenye kuandika. Umepata? Wakolosai wa 3 mstari wa kwanza.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Hapo Bwana asifiwe sana. Paulo akafika katika kanisa la Wakolosai akazungumza mambo ya Mungu, akataka kuwaeleza hawa watu kama wameokoka, kama wamekufa katika dhambi, wamefufuka pamoja na Kristo. Haleluya. Sasa mambo ambayo yanayohitajika saa hii mwanadamu, mambo mengi, watu wengi wanataka kuhubiri mambo ya kubarikiwa, magari, manyumba. Manyumba tutawacha hapo, lakini kukuwa na manyumba si mbaya, kukuwa na magari si mbaya, kukuwa na biashara kubwa kubwa si mbaya. Haleluya. Lakini nafsi yako na roho yako na akili yako na mipangilio yako iwe pamoja na Mungu mahali Kristo alienda.
Haleluya. Sasa hiyo ndio injili Yesu aliwacha. Na saa hii watu hawataki hiyo. Wanataka haya, dada pokea bwana, ndugu pokea bibi, pokea gari, pokea shamba, pokea visa, haina shida. Haleluya. Lakini katika nafsi yako na mpangilio yako, saa hii tunaenda mwaka wa 25. Je, mpangilio wako uko wapi? Kuna wengi saa hii wamelala na mipangilio yao hatujui kama ilikuwa wapi. Haleluya. Lazima tuamuke katika akili na mawazo yetu kwamba dunia hii tunayoishi itachomeka. Unanielewa sasa? Maana watu wengi wamekaa tu kiholela, hawaelewi kwamba mwenye kazi, mwenye uzima, mwenye uokovu atarudi. Maana tunasherehekea mambo ya kuzaliwa, lakini si Yesu alizaliwa kitambo. Haleluya. Na hii tarehe hakuzaliwa hii tarehe. Utaona watu mtapigana sana. Ukisoma Biblia inasema nini? Wakati Gabriel, malaika Gabriel alikuwa anaenda kwa Mariamu, anatangaza kwamba shangazi ya Mariamu ni mwezi wa sita, mimba ya Yohana Mbatizaji iko ndani kwa anti ya Mariamu miezi sita, mwezi wa sita, si ndio? Kwani mnanyamaza msomaji Biblia? Sasa kifuchika nyumba kifuchika je mwaru wa karanda cha palwali. Ha? Ha?
Wa sita Juni.
Ya Mariamu imeingia mwezi wa sita. Itazaliwa mwezi gani?
Wakati watatu Machi.
Ha?
Machi.
Bwana Yesu sana. Yes. Hesabu isiwachanganye. Haleluya. Sasa hapa kuna kitu ambacho kilifanyika. Kuna mfalme ambaye alikuwa amepata nini? Ameokoka na akafuata Kristo. Na akaona wacha, kwa sababu alikuwa ni mfalme wa ulimwengu mzima, akachagua hii siku ya Disemba tarehe kama hizi, maana ndio watu wengi wameenda nyumbani, watu wengi wamepata leave, ndio ifanyike sikukuu. Lakini Yesu hakuzaliwa hizo tarehe tunasema. Haleluya. Hata ukiingia kwa Biblia, si mambo ya kiakuni, hata ukiingia kwa Biblia. Kana ura uache nyina eh? Eh? Bwana Yesu. Sasa kitu cha muhimu ni Yesu azaliwe ndani ya moyo wako. Maana watu wamesherekea sana, lakini ni kitu gani umesherekea? Haleluya. Umesherekea sana, lakini huyu ni usomi nasema kwamba ni mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, hakuna chochote ambacho hakitapatikana kwake. Haleluya. Ni mfalme wa wafalme. Biblia inasema kwamba fedha na dhahabu zinatoka kwake. Sasa wewe ni usimame katika ukweli wa Mungu. Unaposimama katika ukweli wa Mungu, Yesu akasema nini? Tafuteni ufalme wa Mungu kwa. Sasa shida iko hapa. Watu wengi wanatafuta fedha, lakini hawatafuti Mungu. Aliposa unaonaga utajiri mwingi ambao watu wanautafuta, wanatafuta mpaka na mazagazaga zao. Hakuna Mungu hapo. Haleluya. Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Hapa Biblia inasema nini? Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Kama mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafuateni yaliyo juu, sio ya hapa chini. Kana wakati yenyewe watu. Bwana Yesu sana. Sasa kama utapata mawazo mapya, utapata mwamko mpya, utapata ufunuo mpya kwamba yale yote tunayong'ang'ana nayo hapa duniani yataisha, lakini utafute yaliyo juu. Haleluya. Na ukiwa umejiconnect na mambo ya mbinguni, Hata ukuye na shida, hakuna siku utakuwa na wasiwasi. Yeah. Haleluya. Unapata hapo? Yeah. Ukijiconnect na Mungu hakuna kitu unakuwa na wasiwasi. Hata unaweza kusema kwa mfano, simu yangu imeisha moto. Wakati kulikuwa hatuna moto, hatuna nini, simu imeisha moto, sasa nitaenda kujaza wapi? Kutoka hapa mpaka town ilikuwa shilingi 20, kwenda na kurudi ni 40. Haya, simu ni shilingi 20, ilikuwa shilingi 20. Lakini sasa utaingojea madakika mangapi? Utaenda ujaze ndio, lakini haitajaa. Inajazwa express. Ndio mzee imejaa. Haya, leta. Kwa hata kufika hapa mbinguni kupiga umebaki tena kijiti moja. Haleluya. Lakini kwa